Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jana niliposti posti nikasema nitarudi kuelezea namna ambavyo kamati yetu ilibaini maduka mengi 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 ya baadhi ya wanawake ambao wanauza nguo, wanafahamika kwa kuuza nguo za ndani na nguo za kike za nini, lakini ndani yake wanaweka vitu vichafu, wengine wanaita zile dildos, sijui wanahitaji hivyo, lakini kwa Kiswahili ni zile sehemu za bandia. Shetani anawatumia wanawake wengi sana kuharibu mabinti, kuharibu ndoa za watu, kwa maana ya kwamba wanawaharibu wanawake wenzao ama mabinti wenzao kifikra na kila kitu. Kwa hiyo inafikia stage ule uharibifu unawaaffect katika ulimwengu wa roho, wanaanza kuona wanaume wao si chochote si lolote. Wengine wanafikia stage ya kuwaharibu kisaikolojia kaka zetu, baba zetu, wajomba zetu, kwamba wana upungufu wa nguvu za kiume, lakini asilimia kubwa si kweli, ni kutokana na matumizi machafu ambayo wanawake wengi sana wameingia kwenye wimbi na kujikuta wimbi la usagaji, na wapo ambao wanajisaga wenyewe, wanafanya vitendo vichafu na kuleta uharibifu katika ndoa, katika maisha na kusababisha msongo mkubwa wa mawazo kwa kaka zetu. Wanakuwa wanatembea, wengine wanachanganyikiwa, wengine wana stress kwamba wanajiuliza imekuwaje, kumbe wao hawana matatizo, wenye matatizo ni wanawake. So mwingine anaweza akashangaa hapa akasema, Madam Catherine, mbona nimeshika tango, mbona nimeshika muhindi wa kuchoma, lakini pia hapa nina chupa. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo siwezi kuposti videos ambazo tulizirekodi kwa vificho katika uchunguzi ambao tuliufanya muda kadhaa uliopita. Kuna baadhi tulifanya miaka miwili iliyopita, miaka mitatu iliyopita, na hata mwaka jana kwa baadhi ya maeneo. Sasa kwa sababu video ni zinaumiza, zinastressisha, unajiuliza wanawake baadhi wa Kitanzania mmeingiliwa na nini? Wengine tena ni wacha Mungu, wengine mnamjua Mungu, wengine mmekulia katika maadili ya Kikristo, maadili wengine ya Kiislamu, wengine maadili, kila mtu kwa namna yake. Sasa unajiuliza hivi ni mmechanganyikiwa ama ni mapepo? Ndio maana nasema hii vita ni ya kiroho, ulimwengu wa kiroho. Hii vita hata si ya kulaumu polisi. Polisi hawezi kutoa pepo, polisi hawezi yaani bidi tuanze sisi kupambana. Sasa imagine kuna baadhi ya watu sisi tuliingia mpaka tulipenya mpaka kwenye mabaa, tulipenya mpaka kwenye baadhi ya kumbi za starehe, tulipenya mpaka kwenye baadhi ya madanguro, tukaja tukaona wanawake wanafanya mapenzi na chupa, na video zipo. Yaani wanawake wanakalia chupa. Sasa unaweza ukajiuliza hii ni akili ya kawaida kweli? Sasa kama wewe mwanamke unakalia chupa, chupa chupa unajisomeka huko kinyume na maumbile na mbele. Haya, wewe saa ngapi mwanaume gani anaweza akakufaa? Wadada mnajichomeka mahindi. Mungu ameweka hiki ni chakula. Nilitoa mfano juzi katika bustani ya Eden. Mungu wakati anaumba bustani ya Eden aliweka na matunda. Matunda ni virutubisho, matunda ni afya. Ndio maana hata kuna wengine mkienda hospitali mnaumwa, daktari anakusisitiza kwamba una haja ya kula dawa ama kunywa dawa, kula matunda ya kutosha. Umeona, Mungu aliumba matunda kwa sababu. Lakini leo ndugu zetu, dada zetu, matunda mnayageuza, mnafanyia uchafu, matango mnadhalilisha matunda. Sasa jiulize wewe mwanamke ambaye Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 26, Biblia imeandika hivyo, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Matumizi ya asili ni mwanamke ukiwa na mume wako. Sasa mmebadilisha matumizi ya asili, mnatumia mahindi, mnatumia matango, mnatumia chupa, mnatumia sehemu za siri za bandia. Halafu nyie ndo wa kwanza kutoka, mnaanza kuwaambia watu nguvu za kiume, watu hawana nguvu za kiume. Nguvu gani za kiume ambazo mnazitaka? Ni mapepo yamewavaa, mnatuharibia kizazi cha leo. Wengine wanarekodi videos, wanatuma, zinauzwa, wanafanya uchafu, wanafanya ufuska.
Wanawake ambao tuliwategemea ndo kioo cha jamii, wanawake ambao tuliwategemea watusaidie katika malezi, kufundisha watu tabia njema, watoto tabia njema, kuwalea katika misingi mikubwa ya imani. Leo watu wanafanya vitendo vichafu. Roho Bwana anasema sasa ni wakati wa kanisa la Mungu kusimama na kusaidia taifa letu la Tanzania. Hii vita haiwafai jeshi la polisi, tutawaonea. Tuingie magotini tukemee. Yani, I don't know, yani watu wanafanya mapenzi na ndizi. Yani imagine carrot, wanatafuta ile makubwa. Unatafuta nini kama si laana mbele za Mungu? Hali inasikitisha, hali ni mbaya, lakini niseme kwa mamlaka ya Roho wa Bwana, kwa nazungumza chini ya upako wa Roho wa Bwana, upako wa Roho Mtakatifu. Wanawake wote ambao mna maduka, mnajifanya mnauza nguo za ndani, mnajifanya mnauza vitu vya kike, lakini mizigo mnaleta, mnauza sehemu za siri za bandia ambazo mpaka wanafunzi wa shule, wanafunzi wa vyuo wanatumia kufundishiana usagaji. Nasema kama Mungu aishivyo, 2025 msibaki salama. Mungu akawapige kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawaharibu kwa sababu mnatuharibia taifa letu la Tanzania. Leo hii tunajiuliza tunatengeneza kizazi cha aina gani? Hebu jiulize, binti ambaye anafanya mapenzi na matango na mahindi, saa ngapi atakuwa mke mwema, mke bora, mama bora wa watoto? Wanawake mmevurugwa. Leo hii watu wanathamini kuwa na makalio makubwa kuliko tabia njema, kuliko kumcha Mungu, kuliko kusimama katika misingi. Ukiwa na makalio makubwa kichwani ni zero, ni kazi bure. Inafikia stage watu wanajichanga, mtu yani yuko radhi akajiuze akusanye pesa ili akaongeza akafanye surgery. Leo kuna surgery hata za kijingajinga ziko humu mitaani zinajulikana. Watu wanapaka madawa eti makalio ya umuke. Mtu ukimuuliza anakwambia naboresha ofisi. Nasema kama Mungu aishivyo, Bwana akakomboe kizazi cha Tanzania, Bwana akakomboe mabinti wa Kitanzania, Bwana akaokoe watoto wa kike. Mwanamke akisimama imara, akajua wajibu wake ni nini katika taifa, katika familia, katika kanisa, tutapona. Msijifiche katika kivuli cha wanawake ni jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa, halafu mnaongoza kwa ufuska. Leo tunashuhudia party, wanawake wanafanya party, wanafanya send off, wanafanya kitchen party, wanaalika mashoga eti kisa wanatunza. Unathamini michango, unathamini kutunzwa zile 2000 2000, 10,000 10,000, zinakusaidia nini? Zinakuharibu katika ulimwengu wa roho. Nasema wanawake wote mnaofanya uchafu huu, acheni mara moja. Mabinti mnaofanya uchafu huu, sio sifa. Sio sifa kuzungusha kiuno kama feni, lakini kichwani hauna kitu, moyoni hauna Mungu. Yana mwisho. Roho Bwana anasema rudi magotini kwenye toba ya kweli, ukaitafute roho, ukamtafute Mungu, ukatafute roho, ukatafute Roho Mtakatifu, ukatafute toba ya kweli, ukapone. Hayana faida haya, hayana faida haya. Aliyekwambia ukienda ukajiongeza makalio, miguu, maziwa, eti ndo unakuwa mwanamke bora ni nani? Biblia imeandika katika Mithali 30:31, 30:31, yes, kwamba upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchie Bwana ndiye atakayesifiwa. Tubadilikeni jamani, inaumiza sana, inasikitisha sana. Roho wa Bwana atuhurumie, Mungu atuhurumie, atusaidie. Acheni kusagana kwa kutumia matango. Acheni kusagana kwa kutumia uchafu mpaka mahindi watu wanajirekodi.
Makaroti manini, wengine chupa wanakalia, wanacheza mziki, wanakalia chupa za bia. Zipo videos wanakalia chupa za bia, zinawasaidia nini? Huo si ujanja, huo ni ushetani, hiyo ni laana. Mnajiharibia thamani yenu. Rudini kwenye mstari, mkatae tabia chafu zinazoharibu mpaka maadili yetu wa Afrika. Acheni mara moja katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Acheni, acheni, acheni. Na nyie ndo mnaoongoza kuwadanganya watu. Wanawake, 50 50, 50 50, 50 50, kumbe mnafanya vitendo vya kifuska. Hebu rudini kwenye mstari. Amen.